Citizen, Lamu.
Toka Lamu tunarejea hapa Nairobi ambapo mgombea ugavana wa kaunti ya Nairobi kwa tikiti ya chama cha Azimio Polycarp Igathe ameahidi jamii ya Waislamu 50% ya uwakilishi katika serikali yake iwapo atateuliwa kuwa gavana kwenye uchaguzi mkuu mwezi ujao. Igathe alikutana na baadhi ya Waislamu, aliwaomba kumuunga mkono kuwa gavana wanne wa Nairobi, akisema atafanya kazi nao kuimarisha maslahi yao. Igathe alikuwa ameandamana na kikosi cha Azimio katika kaunti ya Nairobi.
Ilikuwa pewi bure, lakini tunajua, si munajua, kwa sesto yake tumeichop, tumeisoma.
Mmezungumza hapa mkasema mungependa kumuona na siku moja Muislamu naye akitawala nchi hii, si ni kweli? Mimi nawaambia, mkiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafungua njia kwa wale ambao wamekandamizwa traditionally, kina mama wetu. Amemchukua Mama Martha Karua, amempa nafasi ile, na nawahakikishia jinsi ambavyo ilifanyika kule Tanzania. Mama yetu Suluhu kwanza, yeye ni mama na tena yeye ni Muislamu, anaongoza nchi, haongozi? Si anaongoza? Mimi nawahakikishia kwamba baba baada ya yeye kumaliza muda wake atakuwa amefungua nchi hii kwa ajili ya jamii zingine, kwamba kusiwe tu na jamii ambazo kazi yao ndio kuongoza na wengine hatuwezi ongoza, kwamba tufungulie kina mama wetu nafasi na wao pia waweze kuwa viongozi.
Tuta empower maimamu na walimu wa madrasa kote. Tutatembea nanyi katika mashule yote, kwa sababu sera yetu kubwa ni kustawisha jamii. Kufanya nini? Hatuwezi kustawisha jamii bila elimu ya Kiislamu kuwa imeingia na tumeendeleza hapa Nairobi. La pili ni kuhakikisha kwamba tuna mazingira na mazingara ya Kiislamu hapa Nairobi. Na maanisha nini? Kuna itikadi na tabia ambazo mnaziheshimu na mnazienzi.
Katika viti yote mtupatie timu ya Azimio ambaye tuta make sure Igathe akienda katika county government, katika county assembly, awe na ma MCAs ambaye watampigania na sio kumsumbua. Tuko pamoja, kwa sababu sisi tunataka Igathe afanye kazi.
Mtazamaji, nitarejea hivi punde na taarifa zaidi baada ya mie kumeza mate.